Ni kwamba majibizano yameanza kushuhudiwa baina ya gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo na waziri wa afya Aden Duale kufuatia kauli ya waziri aliyotoa katika bunge la Seneti kwamba huduma za afya katika kaunti hiyo zimesambaratika. Sasa gavana Nyaribo amejitokeza na kuwataka wakazi wa kaunti hiyo kupuuza matamshi hayo, akisema huduma bora za afya zinaendelea kutolewa kikamilifu. Anajiri baada ya gavana huyo kufanya ziara ya faragha katika hospitali ya rufaa ya Nyamira kutathmini hali ya utoaji huduma hospitalini. Mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ana mengi zaidi.
Healthcare in Nyamira has collapsed. And it has collapsed because of your governor. I want to be very honest with you.
Akihutubia bunge la Seneti, waziri wa afya Aden Duale alimulika kaunti ya Nyamira akidai kusambaratika kwa hali ya afya. Ni kauli iliyosababisha gavana Amos Nyaribo kufanya ziara hiyo ya ghafla katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyamira.
If the hospital is not functional, I'll also be concerned. But when we are functioning and we are improving, even now and then, you come and tell us that the services are broken down, and they say that there are free equipment which have not been able to pick.
Gavana huyo alikagua idara mbalimbali na kubaini kuwa huduma zote zilikuwa zikiendelea kutolewa bila changamoto zozote.
Come and confirm how services are being given. Getting information from your friend whom you said Okong'o Omogeni is misleading you and making professionalism political. Let's separate those two things.
Waziri Duale alidai kwamba kushindwa kwa serikali ya kaunti kupata mashine ya dialysis na CT scan kupitia mpango wa kitaifa wa vifaa tiba kulisababisha kusambaratika kwa huduma za afya.
There is a mammograph, there is dialysis machine, there is even a CT scan we have launched, all under this program. And he is not putting a coin. The national government is not putting a coin. It is fee for service.
If they are free and have refused to pick, why are you annoyed? Wewe Duale, why are you annoyed about it? I don't like him because we can expose him what he does with SHA.
Hata hivyo, uongozi wa kaunti umesisitiza kuwa hospitali hiyo imeendelea kufanya kazi kikamilifu huku wananchi wakiendelea kuhudumiwa kwa kiwango cha juu. Gavana Nyaribo ameelekezea kidole cha lawama Wizara ya Afya kupitia SHA kwa madai ya kukataa kulipa deni la huduma za afya.
SHA owes us 454 million. And in terms of percentage of reimbursement, we are the last. Can Duale tell us what interest he has with Nyamira?
Wakazi sasa wakitakiwa kutokuwa na wasiwasi kuhusiana na madai yoyote. Kombo Alfayo, TV47, Nyamira.